Una wafanyakazi wangapi mpaka sasa hivi na viriani pengine vingapi katika eneo lako la kufanyia kazi?
Okay. Irene Design imeweza kuzalisha wafanyakazi takriban 35.
Okay.
Yes, lakini katika hao 35 ambao wako pale ofisini ni wafanyakazi 20.
Mm. Okay.
Yes, hao wengine sasa imeweza kutupatia vijana mtaani bodaboda ambao wako sasa wako barabarani. Kwa hiyo tumepata bodaboda, bajaji, Bolt ambazo ziko mtaani.
Sawa sawa. Mm. So far biashara inaendaje?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Mwanzo ilikuwa ni shida kwa upande wa Dodoma kwa sababu mimi nilitafuta nilisema nataka nitoke kupitia nguo za sherehe kwa sababu nguo casual nilikuta ni nyingi.
Okay.
Nikasema mimi nataka nguo za sherehe. Haikuwa rahisi.
Mm. Mm.
Nguo za sherehe ni expensive.
Okay.
Lakini watu wa mikoani ile kulipokea ilikuwa ni shida sana. Ukimwambia mtu nguo 800,000 anashtuka, 800,000?
Hakuelewi.
Yes, milioni. Lakini kumbe unatumia gharama kubwa. Ila namshukuru Mungu taratibu wakaanza kukopi na sikutaka kutoka nje ya mchezo, yani kwa sababu watu wanasema au wanasema nina gharama niache.
Wanaelewa. Mm.
No.
Mm.
Niendelea kufocus na namshukuru Mungu sasa hivi watu wanashona.
Okay.
Yeah.
Irene Design imekuwa kwa kiwango gani? Ipo Dodoma peke yake au ina branch maeneo mengine au ina mkakati wa kuwa na branch maeneo mengine? Mm.
Hapana, so far sasa hivi tuko tu Dodoma, sina branches kwingine.
Mm. Okay. Mm.
Lakini Mungu akitujalia ninaweza kuwa na branches kwingine, lakini lengo langu kubwa ni kutoa ujuzi kwa vijana wengine.
Ndio. Ndio.
Yes, kwa Mungu akitujalia ninaweza nikawa na darasa rasmi, yes, la kufungua kwa ajili ya kufundisha watu wengine.
Mm. Ukafungua darasa zaidi. Okay. Sawa, baada ya tuzo kutangazwa Malkia wa Nguvu kwa mwaka 2026 Dodoma kwenye ubunifu wa mavazi, mitindo, lakini pia mtaalamu, nini ambacho kilikujia kwenye akili yako ukiangalia historia yako yote ulikopita mpaka ulipofika? Nini ambacho kilikuja cha kwanza kwenye akili ukasema da?
Okay. Kwanza niliona Clouds ni media kubwa.
Mm.
Mpaka wamekuona manake kuna kitu unafanya.
Mm.
Yes, kwa niliona kwamba kazi zangu zimeanza kujulikana.
Mm.
Ninavyowasaidia vijana wenzangu, dunia imeanza kutambua nini nafanya.
Mm.
Kwa hiyo nilijiona sio tu mwenye bahati, lakini niliona kwamba ni Mungu ameamua Irene, Clouds wamuone Irene ili apate kupata fursa nyingine.
Yeah. Mm.
Kwa sababu so far toka juzi nimeonekana kuna vitu vina flow, kuna wateja wanakuja ambao wanasema tulikuona umeshinda, mmeniongezea imani kwa watu.
Mm. Mm. Yeah.
Watu wameona mpaka Clouds wameona Irene kuna kitu.
Mm.
Lakini pia unapata kampuni nyingi zinakupigia zikitaka mfanye kazi mbalimbali.
Mm. Okay. Yani unajiona wapi Irene baada ya kushinda tuzo hiyo? Achilia mbali hao ambao tayari wameanza kukupigia simu kuambia tumekuona na vitu kama hivyo. Inakupa motisha gani?
Kupitia hii tunzo kwanza nimejiona Irene sasa anaenda kuwa international.
Okay.
Yes.
Mm.
Kama mnavyosema mnatufungulia dunia.
That's so powerful.
And is yeah. Kwa Irene anajiona international, lakini najiona nikienda kufanya vitu vingi ambavyo nilikuwa ninatamani kuvifanya, yawezekana ningevishindwa kuvifanya.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi naona kabisa vinaenda kufunguka na nitaenda kufanikiwa.
Okay.
Yeah.
Ni nini ambacho unaweza kuwaeleza mabinti wa Kitanzania ama malkia wengine wa nguvu wajai ambao wanamwangalia Irene kama kioo? Wajifunze nini kutoka kwako kwa mchakato wote wao ambao ulikupitia wote mpaka hapo ulipofika na ushindi wa tuzo ya Malkia wa Nguvu?
Kwanza tusali sana, tumuombe sana Mungu, tujitahidi kutafuta connection kati yetu sisi na Mungu.
Mm. Mm.
Lakini pia tusiwe watu wa kukata tamaa, haijalishi changamoto tunazopitia.
Ndio. Mm.
Inaruhusiwa kuanza upya. Mimi nimeanza upya mara nyingi.
Mm.
So inaruhusiwa kuanza upya ili ufike pale ambapo unapataka.
Okay. Mm.
Lakini pia tusiwe wazuri sana kuchanganyikiwa na maisha ya mitandaoni.
Mm.
We fake a lot.
Okay.
Yes. Na sio kila mtu ambaye amefanikiwa anaelezea story yake ya ukweli.
Mm.
Yes.
Mm.
Watu wanapitia vingi nyuma, watu wanafanya nini.
Okay.
Kwa hiyo usichanganyikiwe kwa kuwa umemuona Irene leo anamiliki gari, wewe ukapagawa ukatamani maisha ya haraka haraka bila kujua hilo gari nimelipataje au imekuwaje.
Mm. Mm. Mm.
So natamanigi sana ni vijana wasio wanaweuka na maisha ya mitandaoni.
Mm.
Yaani kuna mtu anaumia kabisa, anamuona mwenzake kapanda ndege hajapanda, nimesoma naye na nini.
Yeah.
Ndio inatukuta wengi tunaingia kwenye vitu vibaya kwa sababu tunayatamani maisha ya wenzetu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia tujitahidi kupigana na jana zetu na sio maisha ya mtu mwingine.
Mm.
Kupigana na jana yako maana yake unajiangalia wewe jana ulikuwa wapi.